Tukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawahusia lakini pia naihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu katika mazingira yoyote yawayo, mazingira ambayo ni ya dhahiri, mazingira ambayo ni ya siri, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia innahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yote mnayotenda wanadamu na viumbe wote, khabirun, ni mwingi wa habari navyo, anajua kila kitu, hakuna ambacho mwanadamu atakifanya katika mazingira yoyote, eneo lolote, mahali popote, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muttali'un alayhi, Mwenyezi Mungu anamuona, na hata kabla hajakifanya anachokifanya Mwenyezi Mungu alishakijua. Ni utekelezaji tu ndio ambao unaotekeleza muda huo, lakini Mwenyezi Mungu ana taarifa, ana habari kabla hata hujafikiria wewe kulifanya. Baada ya kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Waislamu wanajumuika, na kabla ya ibada kuna ibada ya mazungumzo, kukumbushana. Tutakumbushana katika siku ya leo mada baada leo, kuna nini baada ya leo, au madha qaddamta, umetanguliza nini? Zote zina maana moja. Nini baada ya leo? Umetanguliza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuweka katika huu ulimwengu kwa lengo maalum. Hakukosea wala hakubahatisha, bali akiwa na lengo maalumu kabisa alipotwambia, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini, sikuwaumba wanadamu isipokuwa lengo waniabudu. Kwa hiyo tumeletwa katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu ametuumba na kutuweka katika huu ulimwengu kwa lengo la kufanya ibada, kwa lengo la kumtumikia, kwa lengo la kuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu tuyaendee na kuyatekeleza kama inavyotakiwa, aliyoyakataza tukae nayo mbali wala tusiyasogelee, na ikitokea umesogelea basi haraka sana ufanye tauba kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumwasi Mwenyezi Mungu sio malengo ya sisi kuumbwa. Tumeumbwa kwa lengo tuwe watiifu, tuwe wa kumtekelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu waman yaba ya rasul Allah? Qal man ata'ani dakhala aljanna waman asani faqad aba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia masahaba ridwanullahi alaihim, umati wangu wote wataingia peponi, kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi. Alafu Mtume akasema isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakashangazwa mno kwa jinsi ambavyo wamemsikia Mtume akizungumza pepo, jinsi ambavyo wameisoma Qur'ani kuhusu pepo, halafu wanaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ambao wataikataa pepo.
Wakamuuliza, ya Rasulullah, waman yaba, nani wa kuikataa pepo? Mtume akasema, atakayenitii, atakayenifuata njia inayopita, huyo ataingia peponi, na atakayeniasi, kwa maana ya kwamba hakumfuata Mtume akafuata njia nyingine, basi huyo ndo ameikataa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuweka katika huu ulimwengu kwa lengo moja tu, ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengineyo yote, kazi ambazo wanazozifanya, shughuli ambayo wanayoifanya, hizo ni kwa lengo la kutusaidia tuweze kupata riziki, na riziki yenyewe pia anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuzifanya ibada zetu kwa utulivu. Lakini matokeo yake asilimia kubwa ya Waislamu tukaacha lengo la Mwenyezi Mungu kuumbwa sisi, tukafanya malengo mengine ambayo ni ya kazi zetu na shughuli zetu. Yauma alqiyama, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema thumma latusaluna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neema hizo ni neema ya kuumbwa wewe mwanadamu na kuwekwa katika huu ulimwengu. Neema hii kama hukuitumia vizuri, satusalu amama Allahi azza wa jalla, utaulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika dunia, dunia ambayo kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya kupita. Mtume akasema dunia ni mfano wa mtu ambaye musafiri istadalla fi dhilli au istaraha fi dhilli, amepumzika katika kimvuli, alafu baada ya muda amepumzika, uchovu umempungukia, kuwa na nafasi, anaondoka, anaendelea na safari yake, akakiacha kivuli pale pale alipopitika. Na sisi ni wapita njia, ni wapitaji, lakini upitaji wetu ili tuende huko tunapokwenda twapitaji. Ndo hapo tujiulize swali, madha qaddamta, umetanguliza nini? Madha baada lyaumi, nini baada ya leo katika maandalizi yako? Kila mmoja apange mpango huo. Wengi wetu tuna mipango mingi, tuna mipango ya muda mfupi, tuna mipango ya muda mrefu. Asilimia kubwa wala hatukumbuki kwamba kuna wakati wowote naweza nikaondoka katika ulimwengu huu, bali tunapanga mipango ya muda mrefu ya miaka 2, 10, 15 ijayo. Kunao katika sisi anahangaika kufanya kazi ngumu mbalimbali ili apate pesa anunue kiwanja. Anahangaika kila siku kutoka na mihangaiko mishe mishe mbalimbali apate pesa anunue kiwanja, na tayari ana mpango kwamba kiwanja hiki nikipate sehemu fulani, natamani nipate kiwanja hicho eneo fulani katika mji wa Tanga mfano. Na baada ya hapo anafikiria atatafuta hela zingine ajenge, akiwa na mpango kwamba insha Allah baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 niwe na kwangu, niondokane na nyumba za kupanga, niondokane na maisha ya kukaa kwa ndugu zangu, maisha ya kukaa nyumbani kwangu, niwe na uhuru wangu. Hii ni mipango tunayo, lakini wallahi hatuna hata wakati mwingine tukakaa tukafikiria kwamba wakati wowote mimi nitaondoka, mpango wangu, zawadi zangu, kitu gani nakiweka kinisaidie huko niendako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka Yule ambaye ufalme uko ndani au uko katika mkono wake, na yeye ni muweza juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka na ufalme ni wake, anavigeuza na kuviendesha vitu vyovyote vile atakavyo yeye. La yusalu amma yafal, haulizwi akifanyaje. Wa hum masulun, sisi ndo tunaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendaji wetu wa kila siku. Ametukuka ambaye ufalme upo katika mikono yake, naye ni mweza juu ya kila jambo. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba kifo akaumba na uhai. Amekiumba kifo, kifo kimeumbwa na kilikuwepo kabla sisi hatujawepo katika ulimwengu huu, kwa sababu vitu vyote vitaondoka, na ndo maana ya kifo. Atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Khalaqa almaut, ambaye ameumba kifo, walhayata, na uhai. Kwa nini ameumba uhai na kifo? Mwenyezi Mungu hakuumba uhai au kifo bure bure tu, kuna malengo maalum anayazungumza mwenyewe, liyabluwakum, ili awafanyieni mtihani, ili awafanyie majaribio, atupime, ayyukum, ni nani katika nyinyi ahsanu amala, mwenye matendo mazuri, kwamba katika ulimwengu huu tupo ndani ya chumba cha mtihani, tunafanyiwa mtihani. Mtihani wenyewe ameutunga na kuandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na somo alilofundisha ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliandaa, ambaye ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu aliyefundisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifundisha hadi somo likaeleweka, na baada ya kueleweka somo, mwalimu akaondoka, akatuacha sisi tuendelee na kazi ya kufanya mtihani. Lakini mtihani wenyewe hatufanyi sisi kwamba hakuna wasimamizi. Tunao wasimamizi wanaosimamia huu mtihani, sio walimu ambao tunaowajua wala sio askari ambao tunaowatambua. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki neno, hafanyi tendo lolote illa ladayhi raqibun atid, anaye raqib na atid ambao wanaandika mazuri unayoyafanya na mabaya unayoyafanya. Kwa hiyo mtihani huu tunaufanya sisi, lakini wanaoandika ni malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo wameamrishwa. Kwa hiyo huwezi kumfuata malaka huyo ukamwambia akusaidie au akuulize swali au umuulize swali. Swali utawauliza walimu walobaki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wanawachuoni, alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithi wa mitume, ndio ambao wanaendeleza kulifundisha somo la Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaendelea kufanya mtihani huo, na malaika wanaendelea kukuandika yote ambayo unayafanya katika mtihani wako. Umepatia anaandika, na umekosea anaandika. Haya ndo maisha yetu katika huu ulimwengu. Sasa kama unajua kuna ambao wanaokusimamia tena hatuwaoni, na wanaandika kila unachokitenda na kukizungumza, hawakosei, hawabahatishi, wanaenda na uhakika kwa jinsi walivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani wenyewe sio kama mitihani yetu ya kidunia ambayo naambiwa mtihani huu ni muda wa lisali moja, au masaa 3, na saa tunawekewa, tunaiona na tunaambiwa kila baada ya muda, mmeshamaliza lisali moja toka mmeanza mtihani wenu, bado lisali moja au masaa 2. Wakati mwingine hata sisi tunazo saa tunaona mtihani huu haujulikani muda wake, anaojua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na muda ukifika, mtihani umeshaumaliza, unaondoka katika huu ulimwengu, roho yako inachukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia roho ya kila mmoja wetu au kila mmoja wetu anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake akiwa na miezi 3, miezi 4, siku 120, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kwenda kuandika mambo manne. Katika manne ambayo tunaandikiwa, moja ni ajali yako, muda wa kuondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ni muda ambao ameujua Mwenyezi Mungu, akamwambia malaika akauandike muda wako. Hakuna hata mmoja katika sisi hapa ataishi azidishe sekunde moja ya muda aliopangiwa kuishi. Kila mmoja ataondoka kwa muda wake. Ndio maana tunaona wakati mmoja wanafariki watu 100 kwa wakati mmoja, ndio muda wao, na kila mmoja ana eneo lake la kuondoka au la kuondokea. Usijione uko hapa, lakini kumbe eneo lako la kuondoka ni Mwanza au Songea. Patatokea sababu, sababu itatokea na utafika eneo husika na roho yako itaondoka. Sasa nini umekitanguliza kwa ajili ya kesho yako? Madha qaddamta, unatanguliza nini? Madha baada lyaumi, nini baada ya leo? Tusiishi katika huu ulimwengu tukidhani kwamba ndo tumefika. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun, wewe ni maiti, wa innahum mayitun, na wao pia ni maiti, hao wengine wao ndio sisi. Mtume alishaondoka sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Nuhu alaihi salam aliulizwa wakati mmoja na Jibril alaihi salam, kwa sababu Nabiullahi Nuhu alaihi salam ameishi miaka 1000 katika huu ulimwengu kasoro miaka 50, miaka 950 kaishi katika dunia hii. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema hakuna eneo, hakuna sehemu isipokuwa Nuhu alifika. Alitembea maeneo mbalimbali, akastarehe starehe mbalimbali, lakini aliulizwa na Jibril alayhi salam kwamba umeishi muda mrefu, kaifa raaita dunia, umeionaje dunia? Niambie ulivyoiona dunia. Angalia jibu la Nabiullahi Nuhu alayhi salam, akamwambia sikuona chochote, bali ni sawa sawa au ni kama nimeingia na mlango fulani kwenye nyumba nikapitiliza mlango wa pili, sikuona chochote. Lakini sisi tunajimarisha katika dunia. Alikuwa kujiimarisha katika dunia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu alijua kuna kesho yake, akawa anafikiria kila wakati, madha qaddamtu, nimetanguliza nini? Madha baada lyaumi, nini ninacho mimi baada ya leo? Ndio maana tunasoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi mbalimbali kiasi kikubwa alichokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Tuna ngapi za kusali, za kufunga, matamko ya kuzungumza, adhkari mbalimbali alizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya kujenga akhera yake, kwa ajili ya kutengeneza kesho yake.
Kwa ajili ya kutanguliza baada ya maisha ya dunia ambacho kitamfaa huko aendako. Na sisi tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatanguliza nini? Nini baada ya leo? Jiulize, hata kama utaishi miaka 1000 kama alivyoishi Nabiullahi Nuh alaihi salam, au hata ukaishi miaka 1 milioni, lakini utambue kwamba hii dunia ina mwisho na kila mmoja wetu ana mwisho wake. Tutambue hivyo. Ishi miaka 1 milioni, ona starehe mbalimbali, fanya kila ambacho unachokiweza, roho yako ikitoka, halafu ukaulizwa umeishi miaka mingapi? Hakuna hata mmoja atakayesema nimeishi mwaka mmoja, hata mmoja hakuna. Hakuna hata mmoja atakayesema nimeishi siku nzima, bali kila mmoja atasema nimeishi nusu ya mchana, ime nimeishi asubuhi, mchana nikaondoka, au nimeishi jioni. Hali kama hii, hakuna ambaye atakayesema nimeishi siku nzima. Kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, tutajiona kama kwamba tumeishi jioni au asubuhi tu. Yule ambaye aliyepita katika mji akauona mji mzuri, au kalladhi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha faamatahu llahu mi'ata am. Bwana mmoja alipita katika mji akauona mji mzuri, lakini baada ya muda mji ule ukaharibiwa. Akaja akapita siku nyingine akauona mji umeharibiwa, umebomolewa, haufai. Akajisemea katika moyo wake, nani wa kubadilisha tena mji huu umeshaharibika? Mwenyezi Mungu akamchukua roho yake miaka 100, alafu akaja akafufuliwa na umri wake ule ule. Anaulizwa, umelala muda gani? Hakusema alilala siku moja, alisema amelala jioni, kwa sababu alilala kuanzia asubuhi akaamka jioni. Yaani alilala mchana saa 7 akaamka jioni. Kwa hiyo akasema nimelala nusu tu ya mchana, kwa sababu ndo muda alioamkia. Na sisi siku hiyo tutajiona tumeishi nusu ya mchana. Waislamu, kila mmoja ajipange kwa ajili ya kesho yake. Maisha ya dunia ni maisha ambayo yana mwisho. Kam taraku min jannati wa uyun, mangapi mabustani wameyaacha na mifereji chemchemu mingi wameiacha waliotangulia kabla yetu. Kila mmoja ajue jinsi ulivyo wewe, walishaishi kabla yetu wengi mfano wako au zaidi yako. Sisi ni marudio tu, hakuna kitu ambacho utakifanya zaidi ya kuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. استغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Kumalizia sehemu ya pili ya hotuba yetu ambayo tunajiuliza swali kwamba madha qaddamta, umetanguliza nini? Au madha baada lyaum, nini baada ya leo? Kila mmoja atambue kwamba maisha ya dunia ni maisha ya kupita, wala lakhiratu khairun Wa abqa, akhira ndiyo bora na ndiyo ya kudumu. Adunia kasuki, dunia ni kama soko, wanaingia wengi sokoni kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Wapo wanaouza, wapo wanaonunua, wapo wanaokwenda kushangaa, wapo wanaokwenda kuwaibia wenzao, wapo wanaouza wakapata hasara, wapo wanaouza wakapata faida, wapo wanaoharibikiwa na vitu vyao. Dunia iko hivyo. Unaweza ukaishi miaka 100 lakini ukawa umepata hasara miaka 99, una faida ya mwaka mmoja. Utaishi miaka 100 lakini miaka yako 100 umeibiwa muda wako wote, kwa maana ya kwamba hukuutumia katika maslahi ya kujitangulizia faida zako kwa ajili ya kesho yako. Na sasa hivi tunatekwa na watekaji mbalimbali, waizi wanatuibia muda wetu kwa nguvu, kwa bidii, na sisi wenyewe tuko radhi kuibiwa. Halafu siku hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hatta idha jaa ahadahum lmaut, mpaka atakapofikiwa mmoja wao na kifo, qala rabbi irjiun, anasema ee Mola wangu nirudishe, laali amalu salihan fima taraktu, kwamba nitaenda kufanya jema katika niliyoacha. Uliibiwa muda wako ukawa hufanyi wema, kifo kimekufika na umeiona hali yako, unasema rabbi irjiun, nirejeshe, laali amalu salihan, kwamba nitaenda kufanya jema, sio mema. Hatasema laali amalu salihati, nitafanya mema. Hapana, laali amalu salihan, jema moja tu. Tena anajitetea fima taraktu, katika niliyoyaacha. Ulikuwa na uwezo wa kutoa sadaka shilingi 1,000 ukakataa kutoa. Ulikuwa na uwezo wa kusali rakataini ukaacha kuzisali. Ulikuwa na uwezo wa kumsaidia jirani yako, ndugu yako, lakini ukaacha, ukajizuia. Siku hiyo namwambia Mwenyezi Mungu, laali amalu salihan fima taraktu, kwamba nitafanya jema katika niloliacha siku hiyo. Mwenyezi Mungu anamwambia kalla, haiwezekani tena, innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno amelisema, wa min waraihim barzakhun, ameiona jahannam, ameuona moto, ndo anatamani sasa Mwenyezi Mungu amrudishe ili akafanye jema moja alilolipata ambalo linawezekana kulifanya lifanye. Kama nafasi ya kuswali rakateni unayo, sali. Kama unayo shilingi 100 kutoa sadaka, toa. Cha kwako ni kile ambacho umekitanguliza. Kheri yako ni ile ambayo umeitanguliza. Hakuna kheri ambayo utasema nitaifanya mwakani, hilo halipo. Hakuna mwenye garantii na Mwenyezi Mungu kwamba mwakani itakuwepo. Alayamu thalathatu, masiku ni matatu. Yaumun madha, siku ambayo imeshapita, wanqadha, na imekamilika, la yaudu, hairudi. Wa yaumun anta fihi, na siku ambayo upo unajitambua, unajielewa kwamba hapa nifanye moja mbili tatu. Jana yako ulipokosea urekebishe, ulipofanya mapungufu uongeze juhudi, uboreshe. Wa yaumun ghadi, na siku ya kesho ambayo ipo katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Tunabakiwa na siku mbili tu, iliyopita na ulionayo. Ya kesho yako usihesabu, ipo katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja ajipange kwa ajili ya kesho, atangulize chochote anachoweza kukitanguliza, atende kila ambacho anachoweza kukifanya. Wattaqullaha mastata'tum, kila mmoja amwogope Mwenyezi Mungu awezavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisamehewa madhambi yote ya nyuma na ya mbele yajayo, lakini ikimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi twajua hivyo, Namna alivyokuwa akifanya ibada, anaulizwa na Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, kwani unajipa tabu kiasi hiki, umesamehewa madhambi yako? Anasema, afala akuna abdan shakura, je, nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzuri, kwa wema alionifanyia kunisamehe madhambi yangu? Alifanya ibada hizo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi hatujahifadhiwa kuyafanya makosa. Makosa mangapi tunayafanya kwa siku? Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yastaghfirullah fi yawmi 70 mara, kwa siku moja akimtaka msamaha mara 70, riwaya nyingine mara 100. Abu Huraira anasema mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu fil yaumi alfa mara, kwa siku moja namuomba msamaha Mwenyezi Mungu mara 1000. Huyo ni Mtume na Abu Huraira radhiallahu anhu. Mimi na wewe maandalizi gani kwa ajili ya kesho yetu? Unajiandaje kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sio kwamba utakutana na mwanadamu mwenzio, sio kwamba utakutana na malaika, sio kwamba utakutana na mzazi wako au kiongozi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajiandae vizuri, hiyo ndio salama yetu, na siku hiyo tutakabidhiwa mtihani wetu. Kila mmoja atapewa mtihani wake aliofanya ndani ya chumba hiki. Faman yamal mithqala dharratin khairan yara waman yamal mithqala dharratin sharran yara, jema lolote ulolifanya utaliona na baya lolote ulolifanya utaliona. Faama man utiya kitabahu biyamini, ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, atakuwa amepitia hisabu nyepesi. Lakini atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fasaufa yad'u thubura, ataita watu kumsaidia akimbie, lakini hakuna pa kukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ambao wanaoyatenda maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wanaojiweka mbali na makatazo tuliyokatazwa yote, bila kujali ni madogo au ni makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batili tuweze kuiepuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema na mwisho mzuri. اللهم احسن عاقبة أمرنا في الأمور كلها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت قلوبنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. عباد الله، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأقم الصلاة.